Ndugu zangu Waislamu, ndio nasema hii ni nasaha ya maulama, MSIWASIKILIZE hawa watu wa bid'a. Mtu akiletewa klipi ya watu wa bid'a, mara hapo hapo delete moja kwa moja, wala usifanye shaka, idelete hapo hapo, watakupotezeni. Hawa wanafasiri kwa hawa za nafsi zao. Ndugu zangu Waislamu, sisi tunafasiri kufuatia ufahamu wa salafu saleh ridwanullahi ta'ala alayhim. Tunapofasiri Qur'an, aya za Allah au hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, si sisi kina nani tufasiri Qur'ani na hadithi, lakini tufuata ufasiri na ufahamu wa salafu saleh, masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in. Na ndio maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anatahadharisha jambo hili la kufasiri Qur'ani na hadithi kwa mtu kwa hawa za nafsi zake. Anasema, man fassara al-Qur'ana wal hadith wa ta'awwalahu bighairi tafsirin min as-sahaba au at-tabi'in fahuwa muftarin ala Allah, fahuwa muftarin ala Allah, mulhidun fi ayati Allah, muharrifun lilkalimi an mawadhihi. Mtu anayefasiri aya Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa isiyo kwa tafsiri ya masahaba na tabi'in, basi huyo anamzulia Allah, huyo anamzulia Allah subhanahu wa ta'ala, ni mulhidun fi ayati, muharrifun lilkalimi an mawadhihi, maneno anaweka mahali pengine sio mahali pake. Kwa hiyo hawa mubtadia msiwasikilize ndugu zangu Waislamu. Hii ni nasaha ya maulama, si nasaha yangu, nasaha ya maulama. Maulama wanakataza Waislamu kuwasikiliza hao mubtadia, watakupotezeni. Wana talbisati nyingi katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo watu wengi hawajui, watu wanajifuatia tu. Kwa hiyo wao wanapoteza watu. Ndugu zangu Waislamu, msipoangalia mtapotezwa kama walivyopotea wao. Wao wamepotea na wanataka watu wengine wawapoteze, kama vile sheitani. Sheitani vile vile kama alivyo yeye alivyoahidiwa moto, anataka Waislamu wote waingie motoni, laanahullah. Na hawa mubtadia ndio hivyo hivyo, wao wamepotea, wanataka Waislamu wote wapotee. Kwa hiyo tahadharini ndugu zangu Waislamu, sote tutahadhari na hawa mubtadia, wana sumu, wana shubuhat mbaya kabisa, wanaweza kukupotezeni kama hamtataamali vizuri.